إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. الحق مع الله والباطل مع الشيطان. Haki iko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, na batili iko pamoja na shaitani. Hii ndiyo unwani ya hutuba yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu. Na tufahamu enyi ndugu zangu Waislamu, anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa alhaq, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni wa haki. Waqad khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi, na vile vile Allah ndiyo ambaye aliumba mbingu saba na akaumba ardhi kwa haki. Wa anzala kitabahu bil haqqi, na akakiteremsha kitabu chake kwa haki. Na Allah anasema katika Qur'ani yake, tilka ayatu Allahi natluha alayka bil haqqi wa innaka lamina al mursalin. Hizo ni aya za Allah subhanahu wa ta'ala, twakusomea wewe juu yako kwa haki, na kwa hakika wewe mtume wangu ni katika wale mitume ambao tulikuwa tumewatuma. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wayuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bikalimatihi wa yaqta'a dabira al-kafirin. Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia kuithibitisha haki kwa kutumia maneno yake Allah jalla jalaluhu, wa yaqta dabira al-kafirin, kadhalika kuikata ile mizizi ya wale ambao walikuwa ni makafiri. Liyuhiqqa al-haqqa wa yubtila al-batila walau kariha al-mujrimun, ili Allah aithibitishe haki na aibatilishe batil hata kama watachukia watu ambao walikuwa ovu. Na bila shaka haki ikikaa pahala pake, ikawa imethibiti, ikawa imewekewa misingi ambayo ilikuwa imara, bila shaka waovu watakuwa ni wenye kuchukia. Waovu watakuwa wanakwenda juu chini, wanafanya bidii ya hapa na pale kuweza kuizima ile haki na kuweza kuiondosha ile haki. Na ndio maana Allah akasema, walau kariha almujrimun, hata kama waovu watakuwa ni wenye kuchukia. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe jambo la kusimamia haki na jambo ambalo la Muislamu kushikamana na haki kuanzia katika dini yake, akawa yeye ameshikamana na haki na akatafuta ule uhalisia wa mambo ulivyo, kwamba hii dini Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo. Kwa hiyo mimi nitafute ule uhalisia wa mambo, mimi nitafute haki wapi ilipo, kisha nishikamane nayo. Hili ni jambo ambalo tusilichukulie kuwa ni jepesi. Kadhalika vile vile katika maisha yako ambayo wewe unaishi, katika biashara ambazo wewe unafanya, lazima usimamie haki katika biashara zako ambazo unazozifanya. Katika miamala unaoamiliana na watu, lazima usimamie haki, kwa sababu ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analolitaka. Na Allah akamwambia mtume wake, alhaqu min rabbika, haki ni ile ambayo inatokana na Mola wako. Kwa maana lile jambo ambalo Allah analoliridhia, lile jambo ambalo Allah analolipenda, lile jambo ambalo ndani yake kuna ukweli, wewe ndilo unatakikana kwamba ulisimamie. Fala takunanna minal mumtarin, wala usiwe miongoni mwa wale ambao wenye mashaka, wenye kutilia mashaka, wenye wasiwasi, wakafuata mambo ambayo yalikuwa batil, wakafuata mambo ambayo yalikuwa si sawa na wengine, baada ya kuwa wao hawataki kuifuata haki, wakachukua yale ya batil wakayatumbukiza katika haki, baadaye wakayachanganya na hali ya kuwa Allah jambo hilo amelikataza katika kitabu chake. Allah anasema, wala talbisu alhaqa bilbatil wa taktumu alhaqa wa antum ta'lamun, na wala nyinyi msichanganye haki na batil, msichanganye haki na batil, na mkawa mnaficha haki na hali ya kuwa nyinyi mnajua. Tuelewe ndugu zangu Waislamu, baadhi ya watu katika maisha yao wao tayari Uislamu wamekwisha kuweka mbali, hawataki kufuata, na wao uwazi wao kwamba ni simba lakini wanaishi na kondoo. Kwa hiyo vipi wataweza yale ya kwao kuwa ni yenye nguvu? Wajivishe ngozi za kondoo, kisha wajiingize katika wale kondoo. Wakionekana wanaonekana kwamba wao ni kondoo, na ilhali kwamba wao ni simba. Nini maana yake? Maana yake watakuwa ni wenye kuwala wale kondoo, na watakuwa ni wenye kuwavurugia ile mipango yao wale kondoo ambao walikuwa wako pamoja wanakwenda katika jambo lao. Sasa Waislamu kwa sababu kuwa mbali na ule Uislamu wao na kuacha ule Uislamu wao, na wakawa hawataki kujifundisha Uislamu wao, basi wakatokea watu wa batil, wakiwemo makafiri, washirikina na watu wengineo wenye kupata matamanio ya nafsi yao, wakawa wanaingiza mambo ambayo yalikuwa hayamo katika Uislamu. Na Waislamu wao sasa wakachukuliwa na mkumbo huo, wakawa hawajui kwamba hili jambo ndilo ambalo lile ambalo alikuja nalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au hili silo. Kwa hiyo wakawa ni wenye kuchukuliwa na mkumbo huo. Leo mambo ya batil, mambo ya bid'a ndiyo yanaonekana katika dini yapo, na yale ambayo yalikuwa ya haki ambayo alikuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya ndiyo mambo ambayo yanaonekana ni ya batil. Na wale watu wa haki wao ndio ambao wanabadilishwa majina wakaitwa kuwa ni watu wa batil, wakaitwa kuwa ni watu wa bid'a. Na wale watu wa bid'a, watu wa batil, ndio wakabadilishwa majina wakaitwa kuwa ni watu wa haki. Nini kilichopelekea hivyo? Kilichopelekea hivyo ni kwa sababu watu walichanganyishiwa baina ya haki na batil, na wao wakawa ni wenye kuiacha ile haki. Sasa wengine, kile kizazi kilipokuja kikawa kimeshindwa kuweza kujua haki ni ipi na batil ni ipi, na lau kwamba watatokezea watu ambao watakaosimama imara kubainisha haki ni ipi na batil ni ipi, hawa watu wa batili hawa na wao watakuja juu sasa kutaka kuwazima wale watu ambao walikuwa wamesimama katika haki. Sasa ndugu yangu Muislamu, haki ni ile ambayo inotoka kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Haki ni ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayoipenda na anayoridhia katika miamala ambayo wewe unaamiliana na ndugu zako Waislamu. Katika biashara zako hakikisha kwamba kila mmoja unampa haki yake, kwa sababu Allah yeye mwenyewe anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allah qad ata kulla dhi haqqin haqqahu, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amempa kila mwenye haki, amempa haki yake. Kwa maana wewe katika miamala ambayo unaamiliana na watu, hata ikiwa kwamba ni kafiri, usije ukasema kwamba huyu ni kafiri, wacha nimdhulumu tu. La, Uislamu hujakutaka hivyo, bali Allah ata kulla dhi haqqin haqqahu, amempa kila mwenye haki haki yake. Hustahiki hata kafiri wewe kumfanyia dhulma, bali mpe haki yake ile ambayo inastahiki, na Allah hilo jambo ndilo ambalo analipenda. Na huenda kwa kule kumpa kafiri haki yake ikawa ndio sababu ya yeye Kuacha ule ukafiri, akasema da kwamba hii ndiyo dini ambayo ilikuwa ya haki, hii ndiyo dini ambayo ilikuwa kweli, wacha mimi niache itikadi za potofu naelekee katika dini ambayo ilikuwa ya haki. Lakini leo kwa sababu Waislamu hawakuwa ni wenye kushikamana na haki, hawakuwa ni wenye kujielekeza kwa Allah kiukweli, kihaki kabisa, inapelekea pahala wale ambao walikuwa sio Waislamu wanapoangalia Waislamu wanajua kwamba hawa hawajakaa kidini kikweli, hawa wamekaa kwa ajili ya dunia. Sasa hebu jiangalie ewe Muislamu, wewe ni katika wale ambao wanaosema makafiri kwamba wale Waislamu hawajakaa kidini, wamekaa kidunia, au wewe ni katika wale ambao walikuwa wameshikamana na haki itokayo kwa Mola wako kiukweli? Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia mtume wake kwamba mwambie, akasema kul, sema mtume wangu, sema, waambie umati wako, jaa al-haqu, haki imekuja, wa zahaqa al-batil, na batil imekuwa ni yenye kutoweka. Inna al-batila kana zahuqa, kwa hakika batil kwa kwake imekuwa ni yenye kutoweka. Haki ikiwa imeingia sehemu na watu wakaisimamia imara na watu wote wakawa wanaitafuta haki ili wao wasalimike katika dunia na akhera ambapo wanakuelekea, basi batili itakuwa ni yenye kutoweka. Lakini ikiwa watu wanatanguliza maslahi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na wakaiacha haki wakaenda katika yale maslahi na matamanio ya nafsi yao, fahamu kwamba hapo haki itakuwa si yenye kusimama, haki itakuwa ni yenye kuangamia. Na vile vile kwamba haki inahitajia ukweli, kwa sababu haki iko pamoja na ukweli, kwa maana mtu dhahiri yake awe ni mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala na siri yake awe ni mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi haki hapo ndipo ambapo itakapokuwa ni yenye kusimama. Lakini ikiwa Muislamu yeye ndani ya nyumba yake, familia yake, anaweza hajashikamana na haki yeye binafsi, kadhalika na familia yake haielekezi katika haki, bali anaelekeza katika mambo ya batil, anaelekeza katika mambo ya bid'a, anaelekeza katika mambo ambayo sio, fahamu nyumba hiyo itakuwa ni yenye kuvurugika. Kadhalika vile vile katika taasisi au ofisi zozote, katika ofisi za kiserikali ambazo hizo ofisi za kiserikali watu wakawa kuanzia kiongozi wake wa juu mpaka wa chini wakawa ni wenye kushikamana na haki katika utendaji wao, basi eleweke hapo utendaji utakuwa ni mzuri. Kadhalika katika taasisi za private, kwamba ikiwa kuanzia wa juu mpaka wa chini watu wameshikamana na haki, haki ndiyo ambayo wanaoifuata, haki ndiyo ambayo wanaoisimamia, haki ndiyo ambayo lengo la ukuu kuhakikisha kwamba haki ndilo ambalo jambo sisi tunalitanguliza katika mambo yetu yote. Fahamu kwamba hapo utendaji utakuwa ni wenye kupatikana. Lakini ndugu zangu Waislamu, ikiwa sehemu kwamba haki inapigwa vita, haki ni yenye kupigwa mateke, elewa kwamba hapo batil itakuwa ni yenye kutawala, batil itakuwa ni yenye kuchukua hatamu, batil itakuwa ina nguvu na haki itakuwa ni yenye kutoweka. Ndugu zangu Waislamu, kushikamana na haki ni jambo ambalo lilokuwa zito sana, kwa sababu wewe Muislamu, ikiwa kwamba una familia yako, akesha katika familia yako kuna watu ambao sio wenye kutekeleza haki, wewe watakikana kwamba wale watu wafahamishe, hata ikiwa kwamba wanachukia, na bila shaka watachukia baadhi yao. Ndio maana Allah akasema walau kariha almujrimun, hata kama watachukia watu ambao walikuwa waovu. Kwa hiyo ndani ya familia yako ikiwa kuna watu waovu, wakati wewe wasimamia haki, wakati wewe waitangaza haki, wakati wewe watangaza maovu, elewa Kwamba hapo waovu watakuwa ni wenye kukuchukia wewe, na sio kwamba watakuchukia tu, bali itapelekea pahala watakupiga vita vile vile. Lakini wewe shikamana na haki na kuwa mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yeye ndiyo mwenye kujua kila kitu, Allah yeye ndiyo ambaye mjuzi wa kila kitu, na huyu ndiye awe kwako wewe lengo lako kuu awe ni Allah. Haya mambo ambayo ya kidunia ambayo yanozunguka ambayo yanaonekana, haya ni mambo ya kupita tu, ndugu zangu Waislamu. Eleweni kwamba iko siku sote tutakuwa ni wenye kutoweka, tutaelekea kwa Allah jalla jalaluhu. Je, utakaporejea kwa Allah wewe ulikuwa ni mkweli? Je, utakaporejea kwa Allah, je, ulishikamana na haki? Je, utakaporejea kwa Allah utakwenda kumweleza nini kuhusiana na ule uhalisia ambao wewe uliishi hapa duniani na atakuelekeza Mola wako subhanahu wa ta'ala, au ulipata mkumbo ya wale ambao waliokuwa wao wanashaka na akhira? Ndio maana Allah akamwambia mtume wake, fala takunanna minal mumtarin, usiwe wewe katika wale ambao wenye kutia shaka, kwa sababu ukweli wa mambo duniani ni mapito, akhera ndiko sehemu ambayo ya kutulizana. Kwa hiyo wewe Muislamu jihimize katika hali hii ya kushikamana na haki, kadhalika familia yako ihimize katika kushikamana na haki, kadhalika kila ambaye anoamiliana na wewe basi muhimize katika jambo la kushikamana na haki na kuwa mkweli kwake yeye huyu, wala usiwe ni mtu ambaye uliokuwa kwamba ndani yake kuna ijaji, kuna kwenda kombo. Na ndio maana masahaba wao wanatuambia matabina, amalu llaha biqulubihim wa amalu nnasa biabdanihim. Masahaba wao waliamiliana na Allah kwa nyoyo zao, kwa maana walishikamana na haki kiukweli, wakawa ni wakweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walishikamana na Qur'ani kisawasawa, na wakawa wamesimama kihaki kabisa kuhakikisha Qur'ani ya Allah inafahamika katika maisha ambayo wao walikuwa wameishi. Kadhalika wakashikamana kihaki kabisa na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakahakikisha kwamba mwenendo wa Mtume ni wenye kufahamika. Kadhalika vile vile wakawa wanawafahamisha watu, na pale ambapo wanapokosea wakaona baadhi yao wamekosea, wanawarejesha katika haki, hasa ikiwa kwamba watachukia. Wewe huoni baadhi ya masahaba wanaomba ruksa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondosha kichwa cha mtu ambaye alikuwa amekosea mbele yao, wanamtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ruksa ya kumuondosha kichwa. Kwa nini ikawezekana masahaba wakawa katika hali kama hii, sisi tushindwe kuwa katika hali ya kuwafuata wao kwa ile hali ambayo wao walikuwa nao? Wao walishikamana na haki kisawasawa, hawakuangalia kulia wala kuangalia kushoto na hali ya kuwa haki iko mbele yao, bali waliangalia haki ambayo ilikuwa mbele yao, ndiyo wakafikia pahala wakawa ni wenye kushinda, ndiyo ikafikia pahala wakawa ni wenye kufuzu, ndiyo ikafikia pahala ulimwengu wote wakaubadilisha, wakautoa katika shirki wakaupeleka katika tauhidi, ulimwengu wote wakautoa katika mambo ya bid'a wakaupeleka katika mambo ya haki, ulimwengu wote wakausafisha, wakautoa katika viza wakaupeleka katika nuru. Vipi leo Waislamu ni wengi duniani, na lau kwamba watapigiwa tathmini Waislamu kwamba idadi yao ikoje, wallahi ni idadi ambayo ilikuwa kubwa sana. Lakini mbona viza vimezagaa mpaka leo? Nini ambacho kinachopelekea viza vizagae na nuru ile yenye kutoweka? Kwa sababu Waislamu wenyewe hawajawa tayari kusimama katika haki. Waislamu wenyewe wana mambo mengi sana, hawakuwa tayari kusimama katika haki, hawakuwa tayari kuieneza haki, hawakuwa tayari kuitetea haki, hawakuwa tayari hawa Waislamu kuhakikisha kwamba haki inaenea katika kila kona ambayo wao wapo Waislamu, bali mambo ya batil wao ndiyo ambayo walikuwa wako nayo. Sasa je, haki hii itaweza kusimama? Hebu tafakari ndugu yangu Muislamu, kwa kila Muislamu na ile sehemu ambayo yeye alikuwa yuko nayo, lau kwamba Muislamu atajitambua popote pale ambapo alipo, wallahi wabillahi watallahi, haki inakuwa ni yeye kusimama. Wewe si daktari, upo hospitalini, unaona kwamba mambo yanakwenda sivyo ndivyo, kwa nini usiweke sawa ukashirikiana na madaktari wenzako ambao walikuwa ni Waislamu? Leo mpaka hivi sasa au mpaka katika zama hizi, wanawake baadhi yao wanatibiwa na wanaume. Sasa na wao madaktari wao ni Waislamu.
Kwa nini wasiweze kulitatua jambo hili? Leo mpaka hivi sasa kuna michanganyiko baina ya kike na kiume, na hao wanaochanganyika baina ya kike na kiume ni Waislamu, na hili wanafahamishwa kila siku, lakini mbona hadi leo jambo linaendelea? Je, unafikiria Uislamu utapata nguvu katika hali kama hii, ikiwa kwamba hawa Waislamu wenyewe hawajajitambua na hawajawa ni wa kweli, hawajawa ni wenye kushikamana na haki? Lini haki itapata nguvu? Lini haki itasimama sawa sawa? Leo wamjua ndugu yako amefanya jambo lilokuwa ovu, ima la zinaa au jambo ovu, ima lolote lile, akesha wewe wajidai kwamba wamtetea katika batil, bali unawezekana usimame sawa sawa kumuongoza, kumtoa katika lile ovu na kumweka katika sawa. Unafikiria haki itasimama katika hali kama hiyo? Ndugu zangu Waislamu, tuweni wa kweli katika maisha yetu. Kushikamana na haki si jambo jepesi, ni jambo ambalo masahaba walipata tabu mpaka Uislamu ndiyo ukapata nguvu, Uislamu ndiyo ukaenea, Uislamu ndiyo ukawa ni wenye kuingia katika kila kona, kwa sababu wao walishikamana na haki kiukweli. Kwa hiyo na sisi hebu tujifananishe na wao, hata ikiwa kwamba hatujawa mfano wao, lakini tujifananishe na wao kwamba tukae katika kuhakikisha kwamba haki inapata misingi yake, haki inasimamiwa imara kwa kila mmoja, kwa ile hali ambayo ulikuwa iko nayo. Ikiwa wewe mfanyabiashara una maduka yako, wale ambao unawaajiri leo, kuna watu wameajiri watu wa Kristo miaka 20 mpaka leo ameshindwa hata mmoja kumsilimisha. Yeye anasema hawa mimi mashallah wananiibia, lakini nakwenda nao, faida nimepata ni nyingi. Yaani kashindwa mpaka leo kuweza kuwatoa katika ile itikadi iliyokuwa potofu, kuwaingiza katika itikadi iliyokuwa sahihi. Sasa ni kusimamia vipi haki huko? Lengo lako ni lipi? Ni dunia au lengo lako ni akhera? Hebu jiulize wewe, lengo lako ni dunia au lengo lako ni akhera? Na wangapi ambao wewe unajua walikuwa kuliko wewe na washaondoka duniani? Nini kilichowanufaisha huko waliko? Ni ile mali yao au kwamba amali ambazo walikuwa wamezifanya? Kwa hiyo pale ambapo ulipo, ikiwa wewe ni bosi, hakikisha wale wafanyakazi wako waekee siku maalum kwamba leo nina kikao na nyinyi, akesha wape tauhidi, au mtafute shekhe mpeleke katika wale wafanyakazi wako, akesha wapate dawa, wawe ni wenye kuwa na itimamu na dini yao. Kadhalika nyumbani vile vile, wewe unaiona elimu yako ni ndogo, wakusanye familia, akesha mtafute mtu mwambie kwamba leo tuna kikao na tunakualika katika kikao, naomba utoe nasaha hizi hizi hizi. Akesha wewe atatoa nasaha pale, familia inakuwa inaleleka, na tayari wengine unaposhaka sehemu ya kwenda kusoma dini yao na kuutafuta ule uhalisia wa mambo ambayo wao wanatakana waishi na wape katika uhalisia huo. Sisi tuna mipango ya dunia mingi sana, utafikiria kwamba tutaishi milele hapa. Tunaacha kushikamana na yale ya kweli, tunaacha kushikamana na yale ya haki, tunaelekea katika mambo ambayo yalikuwa batil. Kwa hiyo intabihu, barakallahu fikum, zindukeni, Allah wabariki. Allahumma kun lana wala takun alaina, wazidna wala tanqusna, waakrimna wala tuhinna, warafa'na wala tad'ana, wansurna wala tansur alaina, wansurna wala tansur alaina. Allahumma ishfi mardana, اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم يسر لنا كل عسير، اللهم يسر لنا كل عسير. حاجاتنا إليك كثير، حاجاتنا إليك كثير، وأنت عالم بنا وبصير، وأنت عالم بنا وبصير. اللهم أنت ربنا فارزقنا الاستقامة في الدين، اللهم أنت ربنا فارزقنا الاستقامة في الدين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة والشهادة عند الموت، والشهادة عند الموت. اللهم آمين آمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقيموا.